إلى سبيل الرشاد. والصلاة والسلام على نبينا محمد خير العباد وعلى آله وصحبه الأفاضل الأمجاد. ثم أما بعد، اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni fursa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa, nasi tunataraji kuitumia fursa hii kwenye yale ambayo anayapenda Allah jalla jalaluhu na anayaridhia. Tuko ndani ya mwezi wa Muharram mwaka 1448 Hijiria, ambapo leo ni tarehe 9 katika mwezi huo wa Muharram. Sote tunajua fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi wa Muharram. Tunajua ya kuwa ahlu sunnati wal jamaa wana namna yao ya kuamiliana na mwezi wa Muharram, na wasio ahlu sunnati wal jamaa wana kaifia yao ya kuamiliana na mwezi wa Muharram. Na ni vizuri sisi ahlu sunnati wal jamaa tukaitumia nafasi yetu, tukaitumia fursa yetu kwenye kukumbushana yale ambayo wasiokuwa ahlu sunnati wal jamaa wanaweza wakayasemea kwa kuyaharibu. Na biidhnillahi tabaraka wa taala, mimi nitazungumzia kuhusiana na wajibuna nahwa sahaba, Wajibu wetu sisi ahlu sunnati wal jamaa kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Abu Zur'a Ar-Razi rahimahullahu ta'ala anasema, idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam fa'lam annahu zindiqun, لأن الرسول صلى الله عليه وآله وسلم عندنا حق والقرآن حق، وإنما أدى إلينا هذا القرآن والسنن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وإنما يريدون أن يجرحوا شهودنا ليبطلوا الكتاب والسنة، والجرح أولى بهم وهم زنادقة. رحمه الله تبارك وتعالى رحمة واسعة. Imekuja kwenye sahihi mbili kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam annahu qala khairu nnasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema bora ya watu ni watu wa zama zangu, na watu wa zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni masahaba wake radiyallahu ta'ala anhum, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watawafata masahaba wa Rasulullah alayhi salatu wassalam, thumma alladhina yalunahum, kisha wale ambao watawafata waliowafata masahaba. Fahadhihi khairiyatun lissahaba, huu ni ubora kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Shahida lahum biha rabbul alamin, ameutolea ushuhuda ubora huo Mola mlezi wa viumbe. Wa shahida lahum biha rasuluhu alkarim, akautolea ushuhuda ubora wa masahaba mtume wake mtukufu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wakanu, na sahabatul kiram hakika walikuwa haqqan khiyaran, kiukweli walikuwa ni watu bora, udulan, ni watu waadilifu, thiqatan, ni watu wenye kutegemewa, athbatan, ni watu ambao walithibiti katika kuitetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, a'immatan hudatan radiyallahu anhum wa ardah.
Walihadha, kwa ajili hii basi, yajibu an na'ia, ni wajibu sisi kufahamu anna alhaditha an sahabati ridwanullahi alayhim, mazungumzo yanayohusu masahaba Allah awawie radhi, wama yajibu alaina nahawahum, na kile ambacho ni wajibu wetu sisi kwao, huwa juz'un min ad-din, ni sehemu katika dini, wa juz'un min al-aqida, na ni kipengele katika itikadi yetu ya Kiislamu, wa juz'un min al-iman, na ni sehemu katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, ni sehemu katika iman alladhi ta'abbadana Allah tabaraka wa ta'ala bihi. Liannaka idha tala'ta kutub al-aqida, kwa sababu wewe ukivirejea vitabu vya itikadi allati katabaha a'immatu salaf, walivyoviandika maimamu wema waliotangulia, maimamu wa wema waliotangulia, fil qadimi wal hadith, tokea zamani hadi sasa, la tajidu kitaba minha yakhlu min bayani al-aqida nahwa as-sahaba, hauwezi ukakuta hata kitabu kimoja miongoni mwa vitabu hivyo vya aqida vilivyotungwa, kitabu hicho kimeepukana na jambo la kubainisha aqida yetu sisi kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Usisahau ya kwamba mazungumzo yetu kwa wakati wetu huu yatakuwa yanahusu wajibuna nahwa sahaba, uwajibu wetu sisi ahlu sunnati wal jamaa kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, masahaba ambao wapo ambao si ahli sunnati wal jamaa, ndiyo sehemu ya kupeleka tuhuma zao zote, tuhuma za ufasiki wanazielekeza kwa masahaba, kutokuwa yani kukosa uadilifu, jambo hilo wanalielekeza kwa masahaba, bali hata wakati mwingine uzinifu wanauegemeza kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wewe kama ahlu sunnati wal jamaa, ni upi wajibu wako kwa masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhu? Kwanza, salamatu sabri wal lisani tujahahu, ni kusalimika kifua na ulimi tujahahum, yani kifua chako kisalimike upande wa masahaba, lakini ulimi wako pia uwe ni salama kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani rahimahullahu ta'ala, wa min usuli ahli sunnati wal jamaa, na ni katika misingi ya ahli sunnati wal jamaa salamatu qulubihim min alghilli walhiqdi walbughdhi, kusalimika nyoyo zao kutokana na alghill, kifundo, chuki, bughdha, wa alsinatihim min asabbi walla'ni watta'ni li ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu ta'ala anhu. Kwamba miongoni mwa misingi yetu sisi, misingi ambayo tunaamini ya kwamba ndiyo misingi salama ya itikadi yetu sisi ahlu sunnati wal jamaa, ni kusalimika vifua vyetu, ndimi zetu dhidi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tusiwe na chuki na masahaba wa Mtume.
Tusiwe na tabia ya kulaani, kutukana, kuwatia dosari masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huu ni wajibu ambao uko juu ya kila ahli sunnati wal jamaa. Wa qul khayra qawlin fi sahabati kullihim wala taku ta'anan ta'ibu wa tajrahu faqad nataqa alwahyu almubinu bifadlihim wa fil fathi ayun lissahabati tamdahu. Al-Imam Ibn Abi Ayyuba, Al-Imam Ibn Abi Dawuda As-Sijistani anatuambia kwenye haiya yake, wa qul khaira qawlin fi sahabati kullihim, sema maneno mazuri kwa masahaba wote. Yani ukiwasema masahaba basi uwaseme kwa yale ambayo ni mazuri, uwaseme kwa yale ambayo yatamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala taqta'anan taibu wa tajrahu, na wala usiwe ni mwingi wa kutia dosari. Taibu ni mwenye kutia aibu, wa tajrahu, na kuwajeruhi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini al-Imam anaagiza hili? Ni kwa sababu faqad nataqa alwahyu almubinu bifadlihim, hakika umetamka wahyi wa wazi wazi kabisa kuhusiana na fadhila za masahaba. Wa fil fathi ayun lissahabati tamdahu, na ndani ya suratul Fathi kuna aya nzima inayowasifia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na bila shaka ni aya ya mwisho katika suratul Fath. Kwa hiyo Ahlu Sunnati wal Jamaa, miongoni mwa misingi yetu ni vifua vyetu kuwa havina chuki na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndimi zetu hazitamki matusi dhidi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana ukimuona mtu ana chuki na sahabatul kiram, anawatukana na kuwalaani sahabatul kiram, elewa huyo sio mwenzio na wala haifai kuwa na ukaribu naye. Qala al-Imam al-Qahtani rahimahullahu ta'ala, qul khayra qawlin fi sahabati Ahmad, afwan, qul khayra qawlin fi sahabati Ahmada, sema maneno mazuri kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wamdah jamia al-ali wan-niswani, wasifu kwa sifa njema ali zake Mtume wote na wakeze wote Mtume alayhi salatu wassalam. Qala al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala, waman ahsana al-qawla fi ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na yule ambaye atayafanya kwa uzuri maneno, ina maana atakuwa na mazungumzo mazuri kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa azwajihi tahirati min kulli danasin, na wakeze Mtume ambao wametaharika kutokana na kila uchafu, wa dhurriyatihi almuqaddasina min kulli rijsin, na wanawe Mtume ambao ni wenye kutaharishwa kutokana na kila uchafu. Huyo faqad baria minan nifaqi, amekuwa mbali na unafiki. Wa ulamau salafi, na wanachuoni wa kisalafi, minasabiqina wa man ba'dahum, katika wale ambao wametangulia na waliokuja baada yao, minattabi'in ahlul khairi wal athar, watu wa kheri na watu wa kufata athar, watu wa kufata maandiko, wa ahlul fiqhi wan nadhar, na watu wenye fiqhi iliyotimia, na wenye maono ya sawa, la yadhkuruna illa biljamil, hawawataji masahaba isipokuwa kwa uzuri. Waman dhakarahum bisuin fahuwa ala ghairi sabili au fahuwa ala ghairi sabil, na yeyote ambaye atawataja masahaba kwa ubaya hayuko kwenye njia ya sawa sawa. Maneno ya al-Imamu Tahawi rahimahullahu ta'ala yanamtoa mtu kwenye unafiki kwa yeye kuwa na maneno mazuri kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama umuman. Atakayekuwa na maneno mazuri kwa wake wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, atakayekuwa na maneno mazuri kwa watoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa maana ya kwamba yule ambaye itakuwa yake mazuri anayoyasema ni kuhusiana na watoto wa Mtume tu na baadhi ya masahaba wa Mtume tu, pengine na baadhi ya wake wa Mtume au, huyo hawezi akaepukana na unafiki. Ili utoke kwenye unafiki ni lazima masahaba wote wa Bwana Mtume uwaseme kwa uzuri, wake wote wa Bwana Mtume uwaseme kwa uzuri, na wanawe alayhi salatu wassalam nao pia uwaseme kwa uzuri. Kwa nini? Kwa sababu wema wetu waliotangulia, tena wanachuoni na waliokuja baada yao, watu wa kheri na watu wa kufata athar, watu wenye fiqhi iliyokomaa, watu wenye maono ya sawa, hawawataji masahaba isipokuwa kwa uzuri. Yeyote atakayewataja masahaba kwa ubaya, fahuwa ala ghairi sabil, hayuko kwenye njia. Kwa lugha ya leo utasema kwamba hayuko kwenye manhaji. Kwa hiyo msingi wa kwanza ni salamatu sadri wal lisani tujahahu. Lazima ulimi wako usalimike, lazima kifua chako kisalimike. Thaniyan, mahabbatuhum radiyallahu anhum bilqalbi wathanau alayhim billisani wa adamu sabbihim wadhabu anhum. Wajibu wa pili ambao unamwajibikia kila ahli sunnati wal jamaa ni kuwapenda masahaba radiyallahu anhum bilqalbi, kwa moyo. Moyo wako uwe unawapenda masahaba. Wathanau alaihim billisani, na kuwasifu masahaba kwa ulimi. Wa adamu sabbihim, na kuto kuwatukana. Wadhabu anhum, na kuwatetea. Qala al-allamatu Abdurrahman as-Sa'di rahimahullahu ta'ala, fahubbu jami'i al-ali was-sahabi indana ma'ashira ahli al-haqqi fardhun muakkad. Fahubbu jami'i al-ali, kuwapenda jamaa zake wote Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wasahabi, na masahaba wote wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, indana maashira ahli alhaqi, kwetu sisi na kusudia watu wa haki ambao si wengine isipokuwa ni ahlu sunnati wal jamaa. Jambo hili ni fardhun muakkadu, ni faradhi iliyokokotezwa, ni faradhi iliyosisitizwa. Kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu anhum sio jambo la khiari, wapenda kwa moyo wako ni jambo la lazima. Al-Imam Al-Qahtani rahimahullahu ta'ala yeye anasema, la tarkananna Ila rawafidhi innahum shatamu sahabata duna ma burhani la'anu kama baghadu sahabata Ahmadin wa widaduhum fardun ala al-insani. Hubbu sahabati wal qarabati sunnatun alqa biha rabbi idha ahyani. La tarkananna, mwanachuoni huyo anakuambia la tarkananna ila rawafidhi innahu, usiwe ni mwenye kuegemea, usiwe ni mwenye kuelemea kwa marawafidh mashia. Innahum, hakika hao mashia hao, shatamu sahabata duna ma burhani, waliwashutumu masahaba wa Mtume, wanawatukana masahaba wa Mtume duna ma burhani, bila ya hoja yoyote. Laanu, wamewalaani masahaba wa Mtume, kama baghadhu sahabata Ahmadin, kama vile ambavyo wamewachukia masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa widaduhum fardhun ala al-insani, na kuwapenda masahaba ni jambo la faradhi ala al-insani, juu ya mwanadamu. Al-Imamu Al-Qahtani hapa yeye anasema kwamba yeyote yule ambaye ni mwanadamu, yeye anaona ni haki yake kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuonesha kwamba ukiona mtu hayupo kwenye kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bali yuko kwenye kuwatukana, kuwalaani, inawezekana ni mwanadamu suratan, lakini moyo wake sio moyo wa kibinadamu. Wa widaduhum, na kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fardhun ala al-insani. Shekhe anasema ni jambo la faradhi juu ya mwanadamu. Hubu sahabati, kuwapenda masahaba, walqarabati, na kuwapenda watu wa karibu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sunnatun, ndiyo mwenendo, ndiyo i'tiqadi ambayo alqa biha rabbi idha ahyani, nitakutana nikiwa na itikadi hiyo na Mola wangu mlezi atakaponifufua. Kuonesha ya kwamba ayuha sunni, unatakiwa uishi kwenye itikadi hiyo ya kuwapenda sahabatul kiram, ufe juu ya itikadi hiyo, kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, uwe na matarajio ya kukutana na Allah jalla jalaluhu wakati wa kufufuliwa ukiwa na itikadi hiyo. Waqala rahimahullahu ta'ala, inna ar-rawafidha sharru man wati'a al-hasa min kulli insin natiqin au jani madahu an-nabiyya wa khawanu ashabahu wa ramawhum bidh-dhulmi wal-udwani habbu qarabatahu wa sabbu sahbahu jadalani 'inda Allahi muntaqilani fakaannama alu an-nabiyyi wa sahbuhu ruhun yadhummu jami'aha jasadani. Qala al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala, wa nuhibbu ashab rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na sisi ahlu sunnati wal jamaa twawapenda masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa radiyallahu anhum, wala nufarritu fi hubbi ahadin minhum, na wala hatuchupi mipaka, haturuki mipaka kwenye kumpenda yeyote katika hao. Wala natabarra'u min ahadin minhum, Na wala hatujiweki mbali na yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aliye sahaba wa Rasulullah sisi ni wetu. Wanubghidhu man yubghidhuhum, sisi tunamchukia yule ambaye anawachukia masahaba. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na tunamchukia yule ambaye hawasemi kwa uzuri masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunamchukia mtu huyo. Wala nadhkuruhum illa bikhair, hatuwataji masahaba wa Bwana Mtume isipokuwa kwa kheri, isipokuwa kwa uzuri. Wa hubbuhum, na kuwapenda sahabatul kiram, dinun, ndio Uislamu, wa imanun, ndiyo imani, wa ihsanun, ndiyo wema, wa bughdhuhum kufrun wa nifaqun wa tughyan, na kuwachukia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ni ukafiri, ni unafiki na ni kuchupa mipaka. Maneno haya ya al-Imam at-Tahawi rahimahullahu ta'ala ni kana kwamba yanataka kutuonesha ya kwamba maratibu dini kulluha, zile daraja za dini zote, al-Islam, al-Iman, al-Ihsan, marbutatun bihubbi sahaba, zimefungwa kwenye jambo la kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama anna jami'aha muntafiyatun bibughdhihim, kama vile ambavyo maratibu za imani zote ni zenye kukanushika bibughdhihim, kwa kuwachukia masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala Allahu tabaraka wa taala: wasabiquna alawwalun min almuhajirin wal ansar walladhina tabauhum biihsanin radiyallahu anhum. Alaya. Na wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirin na katika ansar na wale ambao wamewafuata hao kwa wema, Allah amewaridhia. Qala al-Imam Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullahu ta'ala, wala yakhfa. Maneno haya al-Imam Muhammad al-Amin Ash-Shinqiti wakati anayafafanua alisema kifuatacho: wala yakhfa. Maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maneno haya Allah subhanahu wa ta'ala, la yakhfa annahu subhanahu wa ta'ala saraha fi hadhihi al-ayati al-karima, kaweka wazi kwenye aya hii tukufu, annahu qad radiya ani sabiqina al-awwalina min al-muhajirina wal ansar. Allah kaweka wazi kwenye aya hii tukufu ya kwamba yeye kawaridhia waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na maansar. Allah yuko radhi nayo, Allah yuko radhi nao, kwa maana ya kwamba yale ambayo wameyafanya kwenye uhai wao Allah jalla jalaluhu ameyaridhia. Walladhina tabauhum biihsan, na wale ambao watawafuata masahaba kwa wema, nao pia Allah subhanahu wa ta'ala kawaridhia. Kisha akasema wa huwa dalilun qur'aniyun sarih, na hiyo ni dalili ya kiqur'ani ya wazi fi inayohusu fi anna man yasubbuhum, kwamba yule ambaye anawatukana masahaba, wayubghiduhum, anawachukia masahaba, annahu dhalun, kapotea huyo, mukhalifun lillah, anaenda kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, haithu abghadha man radiya Allahu anhu, kwa yeye au pale ambapo yeye kamchukia aliyeridhiwa ni Allah, yani Allah kamridhia aliyemridhia, alafu wewe unaona kwamba huyu hakuwa na nafasi ya kuridhiwa, wala shakka. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, anna bughdha man radiya Allahu anhu Kuchukia aliyeridhiwa ni Allah, jambo hilo ni mudadatu lahu jalla wa ala, ni kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala, wa tamarrudun wa tughyan, na ni kutamaradi, lakini pia vile vile ni kuchupa mipaka. Al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala wa'lam, anasema najua anna sabba sahabati radiyallahu anhum haram, kuwatukana masahaba Allah awawie radhi ni jambo la haram, min fawahishi almuharramat, na ni katika fawahishi almuharramat, na maana ni katika haramu chafu sana. Sawa sawa yule ambaye alivaana na fitna katika masahaba na yule ambaye hakuvaana na fitna, liannahum mujtahiduna fi tilka alhurubi mutaawilun, kwa sababu walikuwa wamejitahidi kwa kile ambacho kilijiri zama zao na walifanya hivyo kwa taawili. Kwa hiyo kama ilikuwa ni jitihada wakawa wamekosea, wanao ujira kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara moja, na kama ni jitihada na wakapatia, basi watalipwa ujira mara mbili. Abu Bakr al-Marwazi rahimahullahu ta'ala yeye anasema sa'altu Aba Abdillah amman shatama Aba Bakr wa Umara wa Uthmana wa Aisha radhiyallahu anhum. Anasema Abu Bakr al-Marwazi rahimahullahu ta'ala kwamba mimi nilimuuliza baba yake na Abdullah ambaye ni Imamu Ahmad ibn Hanbal kuhusiana na yule ambaye anamtukana Abu Bakar, anamtukana Umar, anamtukana Uthman, anamtukana Aisha, Allah awawie radhi hawa. Faqal ma arahu ala alislami, mimi simuoni huyo kwamba yuko juu ya Uislamu. Sioni kwamba mtu anayemtukana Abu Bakar, Umar, Uthman na Aisha, sioni kwamba huyo yuko kwenye Uislamu. Qala alayhi salatu wassalam, man sabba ashabi, yeyote atakayewatukana masahaba wangu, fa alayhi la'natullah, iko juu yake laana ya Allah, wal malaika, iko juu yake laana ya malaika, wannasi ajma'in, iko juu yake laana ya watu wote. Rawahu Tabarani wa hasanahu al-Albani rahimahullahu ta'ala. Ayuha almuslimun, alaysa fi qawlihi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, hivi hakuna kwenye maneno yake sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoyasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu, fa inna ahadakum law anfaqa mithla uhudin dhahaba, hakika mmoja wenu lau angetoa mfano wa Uhudi, mlima wa Uhudi dhahabu akazitoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ma balagha mudda ahadihim au nasifa, hatofikia kibaba cha mmoja wa masahaba. Yani wewe mfano ujikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutoa dhahabu nyingi mfano wa mlima Kilimanjaro, orundo mfano wa mlima Meru mathalan, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, alafu sahaba apeleke dhahabu hiyo hiyo mfano wa hivi au mfano wa hivi. Wewe uliyetoa mlima Meru, mlima Kilimanjaro, mlima wa Uhudi, hauwezi ukafikia ubora wa kile kidogo alichokitoa sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa wanachuoni wanasema kwamba hakuna kwenye maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama radi'un, kitu chenye kuonya, Wa hajizun, yani kitu chenye kutoa maonyo na kitu chenye kumzuia, liman tajarraa ala maqami haulai sada, chenye kumzuia mtu ambaye anakuwa jasiri kuitaani makamu na nafasi ya hawa mabwana ambao ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bala, kipo kitu kwa yule ambaye atakuwa ana moyo ambao umepata hidaya ya kweli. Walidha faqad kana, kwa ajili hiyo basi, faqad kana, hakika imekuwa, wala yazalu, na bado iko hivyo kwamba min a'dhami alqurubati inda salafina salih, miongoni mwa ibada kongwe, ibada kuu, ibada kubwa kwa wema wetu waliotangulia, adhabu an a'radi sahabati nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam wadifa'u anhu. Miongoni mwa ibada, yani ilikuwa na itaendelea kuwa ni miongoni mwa ibada kubwa mbele ya wema wetu waliotangulia, kuwatetea, kuzitetea na kuzihami heshima za masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuwatetea masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu anhum. Fa innahu, kwani hakika mambo yalivyo, man radda an irdi akhihi radda Allahu an wajhihi an-nara yawm al-qiyama, atakaye itetea heshima ya ndugu yake, Allah subhanahu wa ta'ala atauepusha moto na uso wake siku ya Kiyama. Ina maana Allah subhanahu wa ta'ala atauweka mbali moto wa Jahannam na yeye siku ya Kiyama. Faya talib alhaq, ewe mwenye kutaka haki, wa ya nashida alhaqiqa, na ewe mwenye kutafuta ukweli, liyakun, liwe basi, min qawli al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, liwe neno hilo, liyakun min qawli al-Imam adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala, hilo liwe ni nembo yako, fi taamulika wa nadharatika li ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, kwenye kuamiliana kwako na kwenye kuwatizama kwako masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa radiyallahu anhum. Falaqad qala rahimahullahu ta'ala, al-Imam adh-Dhahabi amesema, falqaumu, watu ambao ni masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa lahum sawabiqu, wana mambo mazuri yaliyowatangulia, wa a'malun mukaffira, wanayo matendo ambayo yanaweza yakafuta hizi zallati zao ndogo ndogo, lima waqa'a bainahum, wa jihadun maha, na wanazo jihadi ambazo wamezifanya ambazo tunatarajia wafutiwe makosa yao kwa kupitia amali kama hizo. Wa ibadatun mumahisa, wanazo ibada zenye kuwatakasa pia. Walasna, na sisi sio mimman, katika wale ambao yaghalu fi ahadin minhum, anatupa mipaka kwa yeyote katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala nadai fihimul isma, na wala hatudai kwa masahaba kuwa wao wamelindwa na makosa, hilo hatulidai. Lakini tunachokiona kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni watu ambao lahum sawabiq, wana matendo mazuri walioyatanguliza kwa Allah na kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wana a'mal ambazo zinafuta makosa yao yale ambayo waqa'a bainahum, na wana wao jihadun maha, jihadi zenye kuwafutia makosa, wa ibadatun mumahisa, wana ibada pia ambayo Inawatakasa na makosa yao. Lakini sisi pamoja na haya yote, lasna mimman yaghalu fi ahadin minhum, si katika wale ambao wanafanya ghulu, wanatupa mpaka kuhusiana na yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala nadai fihim al-ismata, na wala hatudai kwamba masahaba eti wamelindwa na makosa, hatudai hivyo. Lakini hatuna nafasi ya kuwatusi, kuwakebehi masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. At-tanbih an-nabi Al-Allama Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a anasema ya kwamba kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jambo hilo ala thalathati aqsami, lina mafungu matatu, liko juu ya mafungu matatu. Fungu la kwanza ni mtu kuwatukana masahaba bima yaktadhi kufra aktharihim, kwa tusi ambalo linahukumilia ukafiri wa wengi katika masahaba, au anna ammatahum fasaku, kwamba au kusema masahaba wengi wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa mafasiki baada ya kufa kwa Mtume. Atakayetoa mfano wa matusi kama hayo, Ibn Uthaymin anasema fahadha kufrun, kuwa na itikadi hiyo ni ukafiri. Kuwatukana masahaba matusi ambayo yatapelekea kuhukumiwa masahaba kuwa ni makafiri au wengi katika hao wamekuwa ni mafasiki, hili jambo hili ni kufuru. Matusi ambayo yatawafasikisha kwa wingi masahaba wa Mtume, matusi ambayo yatawaingiza kwenye ukafiri walio wengi katika masahaba wa Mtume, matusi ya namna hiyo ni ukafiri. Liannahu takdhibu lillah, kwa sababu jambo hilo itakuwa ni kumkadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala, wa rasulihi, na ni kumkadhibisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, bithanai alayhim wataradhi anhum, kwa yeye Allah kuwasifu masahaba na kuwaridhia. Bal man shakka fi kufri mithli hadha, atakayetia shaka kuhusiana na ukafiri wa mfano wa kitu kama hiki, fa inna kufrahu mutaayinun, huyu ukafiri wake pia umeainika, ina maana umekuwa wazi. Lianna madhumuna hadhihi almaqala, kwa sababu madhumuni ya maneno haya yanabeba sura gani? Anna naqalata alkitabi, wale waliotunukulia Qur'ani wa sunnati, waliotunukulia sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kufarun au fusaq, ni makafiri au ni mafasik. Akasema Ibn Uthaymin rahimahullahu ta'ala, aina ya pili ni kuwatukana masahaba kwa kuwalaani na kuwanasibishia ubaya na uovu. Fi kufrihi qawlani li ahli alilmi, kwenye kukufuru kwa mtu huyo kuna kauli mbili li ahli alilmi. Wa ala alqawli bi annahu la yakfur, kwamba iko kauli ya kwamba pia anakufuru mtu huyo na iko kauli ya kwamba huyo hakufuru. Sasa twendapo na kauli ya kwamba huyo hakufuru, wa ala alqawli bi annahu la yakfur, tukienda na hiyo kauli ya kwamba huyo hakufuru, ambayo ndiyo kauli yenye usahali kidogo kwenye hukumu, yajibu an yujlada. Shekhe anasema inapaswa mtu aliyelifanya hilo kuchapwa mijeledi, wa yuhbasa, afungwe mtu huyo, hata yamuta au yarjia amma qal, mpaka afe Au ataraja kuhusiana na kile ambacho amekisema. Athalith, kigawanyo cha tatu, an yasubbahu, ni yeye kuwatukana masahaba kwa lile ambalo la yaqdahu fi dinihim, halitii dosari kwenye imani yao, kaljubuni, kama uoga, kwamba masahaba ni waoga, masahaba ni mabakhili. Fala yakfur, huyu pia haingii kwenye ukafiri, walakin yuazzar, atafanyiwa taazir bima, kwa kile ambacho yardauhu an dhalik, kitakachomfanya yeye akome na jambo hilo. Na ametaja maana ya hilo, dhakara maana dhalika Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala fi kitab As-Sarim al-Maslul, na akanukuu kutoka kwa Ahmada kwenye sahifa hiyo 573, qaulahu la yajuzu li ahadin, haifai kwa yeyote, an yadhkura shay'an min masawiihim, kutaja chochote katika maovu ya masahaba, wala yat'ana ala ahadin minhum biaibin, wala haifai kutia dosari juu ya yoyote katika masahaba wa Mtume, biaibin au naqsin, kwa aibu yoyote au pungufu lolote. Faman faala dhalika udiba, atakayelifanya hilo atatiwa adabu, kwa maana atachapwa mijeledi. Fa intaba, akitubia habari yake itaishia hapo. Wa illa, kinyume na hivyo, julida fil habsi, atachapwa mijeledi akiwa yuko kwenye kifungo, hata yamuta au yarjia, mpaka afe kwenye kifungo hicho au arejee kutokana na kauli yake hiyo. Kwa hiyo miongoni mwa wajibu wetu kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja pia na mahabbatuhum, kuwapenda masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam bilqalbi, wathanau alayhim billisani, wa adamu sabbihim wadhabbu anhum. Wajibuna nahwa as-sahaba atarahumu alayhim walistighfaru lahum, kuwatakia rehma masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuwatakia maghfira, tahqiqan liqawlihi, tunatakiwa tufanye hivyo sisi kwa ajili ya kulihakikisha neno la Allah subhanahu wa ta'ala kiutendaji, pale aliposema walladhina ja'u min ba'dihim, na wale ambao ja'u min ba'dihim, walikuja baada ya masahaba, yani at-tabi'in, wa hum alladhina yaji'una ba'da al-muhajirin wal ansari ila yawm al-qiyama, ni wale ambao watakuja baada ya muhajirin na baada ya maansar ila yaum alqiyama, mpaka siku ya kiyama. Ina maana na sisi pia tunaingia hapa, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, huwa wana kawaida ya kusema ewe Mola wetu mlezi tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, lakini pia twakuomba uwasamehe ndugu zetu waliotutangulia kwa kuamini, yani wale ambao kwetu sisi walikuwa wa mwanzo kwenye kumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kwenye kukubali Uislamu. Wala taj'al fi qulubina ghillan, usijalie kwenye nyoyo zetu ghillan, ghishan wa hasadan wa bughdha, usijalie kwenye nyoyo zetu ghishan, udanganyifu, hasad wa bughdha, na chuki, lilladhina amanu, kwa wale ambao wameamini. Rabbana, ewe Mola wetu mlezi, innaka raufur rahim.
Qala al-Imam al-Baghawi rahimahullah ta'ala, fakullu man kana, yoyote ambaye kana fi qalbihi ghillun ala ahadin min as-sahaba, kumekuwa kwenye moyo wake kuna kifundo juu ya yeyote katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walam yataraham ala jami'ihim, na wala hakuwarehemu masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa innahu laysa mimman anahu Allahu bihadhihi alaya, yeye si katika yule ambaye Allah kamkusudia kwenye aya hii. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Huyo ambaye yeye kwenye moyo wake kuna chuki juu ya masahaba, mmoja katika masahaba hakuwatakia rahma kwa Allah masahaba wa mtume wote, yeye siye aliyekusudiwa ni Allah kwenye aya hii. Lianna Allah, kwa sababu Allah jalla jalaluhu rataba almu'minina ala thalathati manazil, amewapanga waumini kwenye daraja tatu. Ina maana waumini wote wanacheza kwenye daraja tatu. Almuhajirin, waliohama kutoka Maka kwenda Madina, wal ansar, watu wa Madina waliowapokea wahamiaji waliotoka Maka, watabi'in, na matabi'i almawsufina bima dhakara Allah, wanaosifiwa na kile au waliosifiwa na kile ambacho kakitaja Allah. Kwa maana Muislam ili awe ni Muislam umtafute kwenye hayo makundi matatu: kundi la Muhajirun, kundi la Maansar, kundi la waliokuja baada ya Muhajiruna na Ansar. Ukimkosa kwenye Muhajiruna hayupo, kwenye Maansari hayupo, kwenye wale ambao wamewafata hao kwa wema pia hayupo. Elewa ya kwamba huyo hayumo kwenye Uislamu. Ikiwa ina maana gani? Ikiwa ina maana ya kwamba yule ambaye hasifiki na kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kawasifu nacho waliokuja baada ya masahaba, huyo amejitoa kwenye dairatul Islam. Na aya za Suratul Hashri zinaelezea aya ya ukirudi nyuma baada ya aya hii na baada ya aya hii, aya inayofuata na aya inayofuata imetugaia haya matapo matatu, makundi matatu ya waumini: Muhajiruna na Ansar, na wale ambao wamekuja baada ya Muhajiruna na Ansar. Na waliokuja baada ya Muhajiruna na Ansar, ili wahesabike nao ni katika Waislamu, ni lazima wawe na sifa hii: yaquluna rabbana ighfir lana, rabbana ghfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kisha shekhe akasema rahimahullahu ta'ala, faman lam yakun min at-tabi'ina bihadhihi sifa, yule ambaye lam yakun min at-tabi'in, hakuwa ni katika matabi'ina kwa sifa hii, huyo kana kharijan min aqsamil mu'minin, amekuwa ni mwenye kutoka kwenye vigawanyo vya waumini. Qala Ibn Abi Layla, annasu ala thalathati manazil, watu wako kwenye daraja tatu: mafakiri ambao ni muhajirin, walladhina tabawwa'u dara wal iman, walladhina ja'u min ba'dihim. Fajtahid, jitahidi ayuha al-abdul mu'min, alla takuna kharijan min hadhihi almanazil, jitahidi usiwe nje ya daraja hizi. Na kuna daraja taban hata ujipinde vipi huwezi ukazipata, huwezi ukajitahidi ili uwe sahaba. Kwa hiyo wewe huwezi ukawa minal muhajirina wala huwezi ukawa minal ansar, lakini unaweza ukawa katika wale ambao jau min ba'dihim. Jitahidi ubaki hapo. Qala al-Imam Ash-Shawkani rahimahullahu ta'ala katika tafsiri ya aya, fi tafsiri al-aya, Allah subhanahu wa ta'ala amewaamrisha hao walladhina ja'u min ba'dihim, Baada listighfari lilmuhajirina wal ansar, baada ya kuwatakia maghfira muhajirina na ansar, amewaamrisha watake kutoka kwa Allah awatolee wao min qulubihimul ghilla, kwenye nyoyo zao alghilla, kifundo, kwa wale ambao wameamini ala al-itlaq. Wataingia kwenye hilo masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuingia kwa mara ya kwanza, kwa kuwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio wabora katika waumini, walikauni siyaqi fihim, na kwa sababu ya kule kuwa ule mtiririko wa aya unawahusu masahaba wa Bwana Mtume. Faman lam yastaghfir lisahaba ala al-umum, yule ambaye hatowatakia msamaha masahaba kwa ujumla, hatowatakia radhi kwa Allah masahaba wakitajwa hatosema radiyallahu anhum, faqad khalafa ma amarahu Allahu bihi fi hadhihi al-aya, huyo kenda kinyume na kile ambacho kakiamrisha Allah kwenye aya hii. Fa in wajada fi qalbihi ghillan, akipata kwenye moyo wake kifundo, basi faqad asabahu nazghun min ash-shaytani, itakuwa umemsibu yeye wasiwasi unaotoka kwa shaitani. Wa halla bihi nasibun wafir min isyani llah, na kutakuwa kumeingia kwake yeye sehemu kubwa ya kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala, biadawati awliyaihi, kwa yeye kuwafanyia uadui mawali wa Allah wa khairi ummati nabiyihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo wajibu wako watatu, ewe asunni, ni kuhakikisha kuwa unawatakia rahma masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na unawatakia maghfira. Nne na mwisho, alkafu an masawiihim allati sadarat an ahadin minhum, kujizuia na kuyataja yale maovu yao ambayo sadarat an ahadin minhum, ina maana yalitokana na mmoja katika hao. Qala Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala, kana madhhabu ahli sunnati wal jamaa, imekuwa kuwa ndiyo madhehebu ya ahli sunnati wal jamaa, al-imsaka amma shajara baina sahaba, kujizuia na kuto kusema kile ambacho shajara, yani kilijiri, amma shajara baina sahaba, yale ambayo yaliyopelekea ugomvi kati ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kujizuilia amma na kile ambacho shajara baina sahaba, kilipelekea ugomvi kati ya masahaba, yale ambayo yalipelekea ugomvi kati ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Fa innahu qad thabatat fadailuhum, hakika mambo yalivyo zimethibiti fadhila zao masahaba. Wa wajabat muwalatuhum wa mahabbatuhum, imepasa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapenda na kuwafanya wao kuwa ndio wapenzi wetu. Wama waqa minhum, na kile ambacho kilitokea kutoka kwa masahaba, fihi udhrun, lahum fihi udhrun, ma yakunu lahum fihi udhrun, kuna ambacho yakunu fihi udhrun, kuna kuwa kwao na udhuru, yakhfa ala al-insan, udhuru ambao unaweza ukajificha kwa mwanadamu. Wa minhu, na kipo ambacho taba minhu sahibuhu taba, sahaba alikitubia. Wa minhu ma yakunu maghfura, na kipo ambacho inawezekana Allah subhanahu wa ta'ala Kwa fadhila walizokuwa nazo masahaba, Allah mwenyewe akawasamehe masahaba. Falkhawdu fima shajara, kuzama na kuyaingilia yale ambayo yalipelekea ugomvi, jambo hilo yuqi'u fi nufusi kathirin minan nasi bughdan wa dhamma, linapelekea kwenye nafsi za walio wengi katika watu bughdan wa dhamma. Qala al-Imam as-Sabuni rahimahullahu ta'ala fi kitabihi Aqidatu as-Salaf Ashab al-Hadith, wayarawna, na wanaona masahaba, wayarauna, na wanaona wema waliotangulia, kwa maana pia wanaitakidi alkafa amma shajara baina ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kujizuia na yale ambayo yalipelekea ugomvi kati ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama vile ambavyo wanaona watathhira al-alsinati an dhikri ma yatadhammanu aiban lahum wa naqsan fihim, kuzisafisha ndimi na kuyataja yale ambayo yatabeba aibu ya masahaba na pia yatabeba mapungufu ya masahaba. Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala naye akasema, wattafaqa ahlu sunnati ala wujubi man'i ta'ni ala ahadin min as-sahaba, wameafikiana ahlu sunna juu ya ulazima wa kujizuilia na kuwatia dosari yeyote au kutia dosari juu ya yeyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa sababu ya kile ambacho waqa'a lahum min dhalika, walau urifa almuhiqu minhum, hata kama atajulikanwa yule ambaye ana haki katika hao, liannahum, kwa sababu masahaba wa Bwana Mtume lam yuqatilu fi tilka alhurub, hawakupigana kwenye vita hizo illa an ijtihadin, isipokuwa kwa kufanya jitihada. Waqad afa Allahu ta'ala anil mukhti fil ijtihadi, na Allah subhanahu wa ta'ala kamsamehe aliyekosea fil ijtihadi, katika kufanya jitihada, kwa maana akajitahidi alafu akakosea. Bal thabata annahu yu'jaru ajran wahida, bali imethibiti kutoka kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam ya kuwa aliyejitahidi akakosea analipa ujira mara moja. Wa anna almusiba yujaru ajrain, na aliyepatia atalipwa ujira mara mbili. Hayo ni maneno ya Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Qala Abu Zur'ata Ar-Razi rahimahullahu ta'ala, idha ra'aita ar-rajula yantaqisu ahadan min ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utakapomuona mtu yantaqisu ahadan, anamtia dosari yoyote katika masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa'lam annahu zindiqun, elewa ya kwamba huyo mtu ni mzandiki, ni mnafiki, katoka kwenye Uislamu. Kwa nini? Lianna ar-rasula sallallahu alayhi wa alihi wasallam indana haqqun, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwetu sisi ni mtume wa haki na katumwa aje na haki. Wal Qur'ana haqqun, na Qur'ani inayotuelezea fadhila za masahaba nayo pia ni haki. Wa innama, na hakika si vinginevyo, adda ilaina hadha alqur'ana wa sunana, wametuletea adda, ina maana wamefikisha kwetu sisi hii Qur'ani na sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ashabu rasulillahi radiyallahu sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa radiyallahu anhu. Wa innama, akasema al-Imamu Abu Zur'a, wa innama, hakika si vinginevyo, hiki mnachokiona cha kutusiwa, kutukanwa, kudhalilishwa, kuvuliwa usahaba wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Hawa wanaofanya hivi nini wanataka? Wa innama yuriduna an yajrahu shuhudana, wanachokitaka ni kuwajeruhi wale mashuhuda wetu walioushuhudia Uislamu, walioishuhudia Qur'ani, waliozishuhudia sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakati zinatoka kwenye kinywa cha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hawa ndio wanaolengwa, wajeruhiwe hawa mpaka ifike wakati waonekane kwamba si lolote si chochote kwenye macho yetu. Na wakianguka masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndio umeanguka Uislamu, ndio imeanguka Qur'ani, ndio zimeanguka sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa inama yuriduna an yajrahu shuhudana, wanataka kuwajeruhi mashahidi wetu ambao ni masahaba, liyubtilu alkitaba wa sunna, ili wakibatilishe kitabu na sunna, ili waibatilishe Qur'ani na sunna. Sisi tuone ya kwamba sasa kama masahaba hawa wenyewe sio hiki walichotuletea Qur'ani tunayoambiwa imekusanywa kwenye zama za masahaba, itakuwa ndiyo. Maneno hayo yanayotajwa ni kina Abu Huraira radhiyallahu anhu wenyewe, kina Abu Huraira ndio hawa. Maneno haya yatakuwa kweli ndiyo? Innama wa innama yuriduna an yajrahu shuhudana, malengo ni nini? Liyubtilu alkitaba wassunna, ili wakiharibu kitabu, waiharibu Qur'ani na waziharibu sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kisha shekhe akasema waljarhu aula bihim, wao ndio ambao ni aula kufanyiwa jarh, wa hum zanadiqa, na hao ndio mazanadiqa waliotoka kwenye dairatul Islam. Qala al-Imamu Ahmad wa min as-sunna, na ni katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa dhikru mahasini ashabi rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama kullihim. Ni katika aqida ya ahli sunnati wal jamaa kutaja mazuri ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wote, walkafu ani alladhi jara bainahum, na kujizuilia kusema na kile ambacho kilijiri kwao. Faman sabba ashaba rasulillah, atakayewatukana masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama wa radiyallahu anhum, au ahadan minhum, au akamtukana mmoja katika masahaba wa Bwana Mtume, fahuwa mubtadi'u, huyo ni mtu wa bid'a. Rafidhiyun, huyo ni rafidha Shia. Hubbuhum sunna, kuwapenda masahaba ndiyo itikadi. Waduau lahum qurba, kuwaombea masahaba dua ni ibada. Waliqtidau bihim wasila, na kuwaiga masahaba ndiyo njia ya kukufikisha salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal akhadhu biatharihim fadila, kuchukua athari zao ndiyo fadila, ndiyo jambo bora. Hayo ni maneno ya al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Qala al-Imamu al-Hafidh al-Hakami rahimahullahu ta'ala, thumma as-sukutu wajibun amma jara bainahum min fi'li ma qad qudira fakulluhum mujtahidun musibu wa khata'uhum yaghfiruhu al-Wahhab. Thumma as-sukutu wajibun amma jara, kisha kunyamaza, kupiga kimya, kuzuia mdomo wako ni jambo la lazima. Amma jara, kuhusiana na yale ambayo yalijiri, bainahumu min fi'li ma qad qudira, kati ya masahaba kutokana na kukitenda kile ambacho kilikadiriwa kutendwa. Na maana kile kilichopita ni qadar, Kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bilqadari almaqduri aiqin fa innahu di'amatu aqdi ad-dini wad-dinu afyahu. Kwa hiyo al-Imamu al-Hafidh al-Hakami yeye anasema thumma sukutu wajibun amma jara, sio jambo la khiari wewe ahlu sunnati wal jamaa kunyamaza kimya kuhusiana na yale ambayo yamepita ya fitna kati ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni wajibu wako wewe. Bainahum min fi'li ma qad qudira fakulluhum, wote masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mujtahidun, wote wamejitahidi, walijitahidi, muthabu ni wenye kulipwa. Aliyepatiwa kapata, aliyepatia kapewa ujira mara mbili, na aliyekosea kapewa ujira mara moja. Lakini wa khata'uhum yaghfiruhu alwahabu, kosa lao atalisamehe Allah subhanahu wa ta'ala, mwingi wa utoaji. Waqala al-Imam al-Qahtani da'a ma jara baina as-sahabati fi al-wagha, achana na kile ambacho kimejiri kwa masahaba fil wagha, kwenye hali ya vita, fil wagha, kwenye vita, bisuyufihim yawma altaqa aljamaani, kilichojiri kwenye vita kwa kupitia panga zao yalipokutana makundi mawili, faqatiluhum minhum, aliyeuawa katika masahaba ni katika masahaba, waqatiluhum lahum, aliyeua katika masahaba naye pia ni sahaba, wakilahuma fil hashri marhumani, na wote siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atawapa rehma zake. Ayuha almuslimuna ibadallah, Uislamu huu ulama alayhim rahmatullah wanatuambia Uislamu namna ulivyo ni kama darun, ni kama nyumba. Wasahabatu babuha, na masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiyo mlango wa kuingia kwenye nyumba hiyo. Alislamu darun wasahabatu babuha, Uislamu ni nyumba na masahaba ndiyo mlango wa kuingia kwenye nyumba hiyo. Kwa maana ili uingie kwenye jengo la Uislamu ni lazima upitie kwa masahaba. Ni nani ambaye kakunukulia qala Allahu qala Rasulu qala sahaba? Ni masahaba wenyewe kwa wenyewe, na maana ndio waliotuletea Qur'ani, ndio waliotuletea sunna za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wao kwenye Uislamu huu tulio nao wana nafasi ya mlango wa kuingilia kwenye Uislamu. Kisha akasema faman arada bilbabi sharra, yeyote ambaye anautakia shari mlango huu wa kuingia kwenye Uislamu, basi huyu faqad arada biddari sharra, ameitakia shari hii nyumba ya Uislamu. Da ma jara baina as-sahabati fil wagha bisuyufihim yawma iltaqa al-jam'ani faqatiluhum minhum wa qatiluhum lahum wa kilahuma fil hashri marhumani. Jazakumullahu khairan ala husni istima'ikum. Hadha wa billahi tawfiq, wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Majlisi ya kwanza imemalizika, itafata majlis ya pili insha Allahu taala.